Ni kwamba kwenye dirisha hili pia sehemu ya usajili mlianza kufeli mapema na mkajitambua.
Yani hayo ni mapendekezo ya kocha, na kocha yeye ndo ana taaluma yake kuona kwamba kuna sehemu gani ambayo imemiss. Alafu asilia ya Ateba sio striker, yule ni striker kivuli. Ana ofa sana anapochezea pembeni. Mfano mzuri kama unavyomuona Clement Mzize, Kennedy Musonda ni wazuri wanaotoka kwenye flanks za pembeni. Kwa hiyo yule Ateba ukimwangalia maisha yake sasa hivi amecheza mechi 16, ana assist 9 na goli 3. Kwa hiyo ukimwangalia karia yake ni mchezaji ambaye anapenda sana kupiga pasi kuliko kufunga. Yote kwa yote kuna kitu Fadlu Davids amekiona kwa Ateba. Yote kwa kikubwa tuombe subira, tumpe muda. Nini atakifanya? Kwa nini Simba alisubutu kwenda kumchukua na kumleta Simba? Anaweza kutuofa au la? Pichi ndio itaongea.
Sawa, kuna minong'ono kwamba watu wameangalia Simba kwenye michezo mitatu ya Benjamin Mkapa, ni kama bado wanaiona nafasi ya Chama kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, na leo amefunga hapa.
Of course, mimi kama shabiki wa Simba, mimi kama mpenda mpira, mimi mtu ambaye kama anajua mpira, nafasi pengo la Chama Simba nimeliona kwenye mechi hizi tatu. Kwa sababu gani? Kwenye eneo la namba 10 ambaye anacheza yule Charles Ahoua, kuna utulivu ambao bado haujaonekana, kwa sababu unaenda kumlaumu mtu kama Stefan Mukwala. Hakuna clear chance ambayo Mukwala amepewa akakosa au zaidi ya pasi kadhaa, si ndivyo? Kwa hiyo kuna finisher, hatuna mtu ambaye kama Chama kuweza kupiga pasi za mwisho, lakini bado ni mapema kusema kwamba tutaendelea kumkumbuka Chama kwa mechi hizi tatu. Kwa mimi ambaye naijua Simba kwamba tumeona hakuna mtu ambaye anatengeneza jicho la tatu kwenda kupiga pasi ya mwisho, hakuna. Kwa hiyo ni utulivu na kitu kinaitwa chemistry. Simba bado hakipo. Mimi naamini kocha mwenyewe amekiri hilo na anaenda kupambana na vijana wake ili kutengeneza chemistry. Najua tuna timu nzuri sana. Haya yote ambayo tunayaona Chama alijayafanya, naamini kuna wachezaji pia wanaweza labda wakaja kuyaonesha, kwa sababu bado ni mapema kwenda kumhukumu mchezaji, ni mapema sana kwenye mechi ambazo wamecheza wachezaji wa Simba.
Sawa, ameasisti mechi iliyopita, amefunga mechi ya leo. Inawezekana Chama yule ambaye watu walimzoea tukamuona upande wa pili akirejea.
Of course mimi naamini Chama ataendelea kuwa bora kwa sababu hii hali za Tanzania tayari kwake ni amekuwa mzoefu. Naamini kitu alichokifanya leo, naweza nikasema leo ndio mchezaji bora katika mechi ya leo. Ameassist na kufunga. Ni kitu gani ambacho amekifanya bora? Amekwenda kushika yale maelekezo ya kocha Gamondi. Aishi katika maeneo gani? Acheze na wenzake katika umoja. Kwa kitu anachokifanya Chama is good. Mimi naamini kabisa Chama atakuwa bora na ataibeba Yanga kwenye tournament za CAF. No doubt Chama anafanya vizuri na ndo mtu alikuwa mfalme ndani ya Simba kuibeba Simba. Amebeba Simba mechi ya Nkana Red Devils, amebeba Simba kwenye mechi ya AS Vita, si ndivyo? Kuingiza katika makundi na kuingiza robo finali. Yote kwa yote bado mimi namwamini Chama na mrespect kama namba 10 bora Tanzania.
Msimu umeanza na timu yako inaanza msimu mpya kesho. Simba, unautazamaje msimu? Lakini pia wapinzani ndio hawa Yanga, ulimuona Azam FC na timu nyingine.
Ligi imeanza na ligi inaonekana kabisa, tumeweza kuona mechi jana Prison na Pamba, kuna ushindani ambao umeonekana mpaka mechi inaanza inakwenda kuisha dakika 90 hakuna goli. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani watu wamejipanga kufanya vitu katika msimu huu. Yote kwa yote tuombe Mungu injuries, matatizo madogodogo yasijitokeze ili kuweza kufanya vizuri zaidi katika msimu huu.
Sasa zungumzia timu yako binafsi kwenye huu msimu na aina ya wapinzani ambao wapo.
Simba ndio maana nikasema naitoa kwenye pressure. Tutafanya vizuri lakini sio kwenda kuchukua ubingwa. Mapema mimi naanza kuongea hivyo kwa sababu tunaangalia chemistry yetu sio nzuri na tunakutana na watu tayari wameshakaa kambini, wameshajuana muda mrefu. Yote kwa yote mimi naamini kwamba tutoe pressure mwaka huu wa 24 25, tusidai kwamba tunaenda kuwa bingwa. Tucheze ili tuende kuhakikisha kwamba tuna deserve kukaa kwenye namba zetu 4 zile. Aidha kama sio namba 2 na namba 3. Mimi naamini hivyo tunaenda kufanikiwa katika hiyo nafasi ambayo tunataka.
Yanga uliyoiona leo inaweza kuwa na safari nzuri kimataifa kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Of course, Yanga wanaona nafasi nzuri, wanaweza kufanya vizuri, lakini inategemeana wawe na approach nzuri ya kucheza na pia wasilete dharau, kwa sababu kuna muda kidogo walikuwa wanacheza kwa tempa ya chini. Kidogo Gamondi nje akawa kidogo anarusha mikono kuongeza speed wacheze. Kwa hiyo kikubwa ni kuheshimu mpinzani anayekutana naye. Mimi naamini Yanga watafika mbali. Kwa idadi kubwa hii ya magoli, ukiingia kwenye mfumo Yanga anakuadhibu kwa idadi kubwa ya magoli.
Tegemee zile 5-5 zikawa nyingi sana kwa ulivyoona inacheza.
Goli 5 sio mipango. Mimi naamini Yanga wafanikie kushinda. Hii kuingia goli kubwa, kushinda goli kubwa au nyingi, mimi naamini sio mipango ya kocha. Ukiingia kwenye mfumo unaenda kuadhibiwa goli nyingi, lakini kikubwa mimi naamini kwamba Yanga waweze kushinda ili waweze kusonga mbele. Idadi kubwa magoli, mimi naamini either itafika hatua kwenye mechi ambazo ni tough, sio mechi laini kama hizi.
Sababu kwa namna ambavyo unazitazama timu za Tanzania zinazoshiriki michuano ya kimataifa, ni timu gani unadhani inaweza ikaipeperusha bendera ya Tanzania kufika mbali?
Unajua siwezi kuongea kwamba labda timu zote au moja, kwa sababu inategemeana na approach ya kocha anakutana na timu gani. Na mimi naamini yoyote.
Aliyefanya warm up nzuri kwenye mashindano haya atafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Coast jioni hii anaenda kucheza, si ndivyo? Sisi Simba tunasubiri raundi ya pili, tutafanya vizuri. Yote kwa yote, kikubwa ni kuhakikisha wachezaji wanajengwa kisaikolojia, utimamu wa mwili ili kuweza kufanya vizuri.
Prince Dube leo amefunga goli. Pengine kwa namna ambavyo umemtazama akicheza, unamuona akiwania kiatu cha ufungaji bora cha klabu msimu huu?
Bado ni mapema sana kuongea kwa sababu ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuwape muda waweze kufanya, ili mradi tu tuone kwamba awe na consistency nzuri, na pia ni mchezaji mzuri yoyote, kwa sababu akijiwekea malengo